Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai anatoa kauli yake mara baada ya mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe kudai kwamba ametishiwa uhai na mtu wa usalama wa taifa mara baada ya kutoka ndani ya vikao kwenye viwanja vya Bunge. Ilikuwa ni Januari 18 mpaka kufikia hatua ya kumwandikia Spika barua. Spika Ndugai anasema kwamba barua hiyo haijamfikia rasmi mezani kwake, ingawa akaiona mitandaoni, hivyo hawezi kuifanyia kazi mpaka pale itakapomfikia mezani kwake. Barua haijanifikia. Unajua baadhi ya matatizo tunayopata siku hizi tunayakimbiza kwenye mitandao. Inatakiwa nipate rasmi, kama ni ya kweli tayafanyia kazi. Spika anasema licha ya taarifa hizo, usalama wa bunge uko guaranteed, ingawa taarifa hizo sio za kuzipuuza. Usalama wa bunge uko guaranteed. Wabunge wako salama kabisa. Kumbuka wabunge wote kwa ujumla wetu tuko 363 na tuna watumishi pale bungeni zaidi ya 300. Kwa hiyo kuna community ya watu 600. Ukisikia mtu mmoja analalamika, wawili kwenye kundi kubwa kiasi hiki, unatakiwa uifikirie jambo hili, sio la kudharau hata kidogo, lakini halimaanishi kwamba hapo haupo mahali salama, pako salama. Licha ya hayo, Spika Ndugai amekanusha taarifa tuhuma za kuwazima wabunge wa upinzani pale wanapotaka kuibua hoja ya msingi kuhusu masuala ya vyama vya siasa na kusema kwamba wakati huu wadau wananchi ndio wanatoa maoni na wao utakapofikia muda wataruhusiwa kutoa maoni yao, hivyo waache wananchi wautumie muda wao. Hakuna wabunge wa upinzani wanaolazimishwa kwa sababu kinachoendelea sasa ni kamati. Inasikitisha wadau wana Tanzania wanakuja pale kwenye bunge wanatoa maoni yao kuhusu ile mswada, wabunge wanapoingia mule ndani na kuanza kuleta fujo, maana yake ni wakati huu sio zamu yao wao. Zamu yao inakuja kwenye bunge mule. Sasa wao wanakuja wanaanza kuleta fujo, spika anafunguka. Sasa kabla ya Spika Ndugai kuweza kutoa ufafanuzi wa taarifa hii, Zitto Kabwe tayari alikwisha tweet taarifa kadha wa kadha zinazohusiana na yeye kuweza kutishiwa kifo. Hizi hapa ni tweet zake ambazo alitweet kabla ya Spika Ndugai kukanusha na kuletea moja baada ya nyingine. Ni mapema hiyo jana ambako taarifa zilianza kusambaa zikimhusisha Zitto Zuberi Kabwe kwamba ametishiwa maisha ama ametishiwa kifo na afisa usalama akiwa pale bungeni mjini Dodoma. Sasa wabunge mbalimbali wa vyama vya upinzani wameamua kukomalia swala hili na kucharuka vibaya mno. Tutaanza na Godbless Lema. Huyu ni mbunge wa pale Arusha mjini kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kadhalika ni waziri kivuli wa mambo ya ndani ya nchi. Anatupatia Twitter yake kwamba mmetishia kumuua Mheshimiwa Zitto, nyie wajinga, mnafikiri tutaendelea hivi mpaka lini? Mnafikiri mna nguvu kiasi hicho? Siku inakuja ambayo mtavuna mnachopanda. Wanaowatuma leo wao pia watakuwa mateka kwa matendo yao ya kale. Mnaweza kuua wapinzani, lakini hamwezi kuua nafsi inayodai haki. Mnatishia kumuua Mheshimiwa Zitto, nyie wajinga, mnafikiri tutaendelea hivi mpaka lini? Mnafikiri mna nguvu kiasi hicho? Siku inakuja ambayo mtavuna mnachopanda. Wanaowatuma leo wao pia ni watakuwa mateka na matendo yao ya kale. Mnaweza kuua wapinzani, lakini hamwezi kuua nafsi inayodai haki. Mwingine aliweza kutweet, huyo ni Lema. Mwingine aliyotweet ni Mchungaji Peter Msigwa, naye huyu ni wa Chadema kupitia jimbo la Iringa mjini. Mchungaji Peter Msigwa ana tweet na fikiri akitokea mtu akatutisha, tunatakiwa kutafuta taarifa zake kuanzia picha yake, majina ya wazazi wake, anatokea eneo gani la nchi, anafanyia kazi usalama kitengo gani, tunamposti kwenye mitandao tumjue, mwenye gas ya kumwambia kiongozi au mbunge tuliyemchagua kuwa atamuua. Na fikiri akitokea mtu akatutisha, tunatakiwa kutafuta taarifa zake kuanzia picha yake, majina ya wazazi wake, anatokea eneo gani la nchi, anafanya kazi usalama kitengo gani, tunamposti kwenye mitandao tumjue, mwenye gas ya kumwambia kiongozi au mbunge tuliyemchagua kuwa atamuua. Sasa hiyo ni tweet ya Mchungaji Peter Msigwa, mbunge wa Chadema. Lakini mapema sasa hiyo jana taarifa hizi zilianza kusambaa kwamba Zitto mwenyewe ndo ambaye alianza kusambaza taarifa hii kwamba ametishiwa kuuawa.
Alianza kutweet tweet ya kwanza, anasema leo mchana nimetishiwa kuuawa na afisa usalama wa taifa hapa bungeni ukumbi wa Msekwa mara baada ya mwenyekiti wa kamati kuniondoa kikaoni kwa kuwa sio mjumbe kinyume na kanuni za bunge. Afisa huyo alinifuata nje na kuniambia dawa yako wewe ni kukuua. Bunge mfukoni. Leo mchana nimetishiwa kuuawa na afisa usalama taifa hapa bungeni ukumbi wa Msekwa mara baada ya mwenyekiti wa kamati kuniondoa kikaoni kwa kuwa sio mjumbe kinyume na kanuni za bunge. Afisa huyo alinifuata nje na kuniambia dawa yako wewe ni kukuua, bunge mfukoni. Hiyo ni tweet ya kwanza ya mbunge Zitto Kabwe. Akaongeza ya pili. Spika anaacha watu wa usalama wa taifa wanazagaa bungeni. Sasa wanatisha wabunge. Hadhi ya bunge iko wapi? Uhuru wa bunge uko wapi? Usalama wa wabunge guaranteed by katiba na sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge uko wapi? Wakati wa Msekwa Sitta na Makinda haikuwa hivi bad. Zitto anaongeza tweet ya pili. Spika anaacha watu wa usalama wa taifa wanazagaa bungeni. Sasa wanatisha wabunge. Hadhi ya bunge iko wapi? Uhuru wa bunge uko wapi? Usalama wa wabunge guaranteed by katiba na sheria, haki, kinga na madaraka ya bunge uko wapi? Wakati wa Msekwa Sitta na Makinda haikuwa hivi. Tweet nyingine ya Zitto anasema kama aliyejiita afisa usalama wa taifa ananitishia maisha mbunge ndani ya viwanja vya bunge, tena kwa kunifuata nje baada ya kutii amri ya kutoka kwenye kikao na kinyume cha sheria. Tunaposema TISS ndio wamempiga risasi Lissu, wanakataaje? Tumekuwa United Republic of Gangsters. Kama anayejiita afisa usalama wa taifa ananitishia maisha mbunge ndani ya viwanja vya bunge, tena kwa kunifuata nje baada ya kutii amri ya kutoka kwenye kikao cha na kinyume cha sheria. Tunaposema TISS ndio walimpiga Tundu Lissu, wanakataaje? Tumekuwa United Republic of Gangsters. Anaongeza nyingine kwamba nimemwambia huyu kijana wa usalama akome kunifuatilia na kunitisha na aache upumbavu, kwani mimi siwaogopi. Nimemwambia huyu kijana wa usalama akome kunifuatilia na kunitisha na aache upumbavu, kwani mimi siwaogopi. Zitto anaongeza, serikali imejaza maafisa wa TISS hapa bungeni kutisha wabunge wasiwe huru kufanya kazi. Nimeambiwa kuwa mbunge Zabi Sakur pia kakumbana na kadhia hii ya kutishwa ndani ya ukumbi, kamati zikiendelea bunge la wananchi. Haya. Anaongeza tena nyingine kwamba hakika nilikasirika sana na nikamwambia yeye na hao waliomtuma ni wapumbavu, watakufa wao kwanza. Kama si mbunge David Silinde kutokea, ninaamini jambo baya lingetokea. Nimeandika barua kwa spika kutoa malalamiko rasmi ya tabia za watumishi wa TISS kuwatishia wabunge. Hakika nilikasirika sana na nikamwambia yeye na hao waliomtuma ni wapumbavu, watakufa wao kwanza. Kama si mbunge David Silinde kutokea, ninaamini jambo baya lingetokea. Nimeandika barua kwa spika kutoa malalamiko rasmi ya tabia za watumishi wa TISS, yani TISS, kuwatisha wabunge. Sawa. Kwa hiyo hizo ni tweet za Zitto Zuberi Kabwe zikihusisha taarifa yake ambayo kwamba ametishwa kifo na afisa mmoja wa usalama akiwa bungeni mjini Dodoma. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.